Mtazamaji yupo hapa, nafikiri naye pia kwa kitambulisho hiki bila shaka ni haji mtarajiwa. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Hali yako mama?
Alhamdulillah.
Vipi hali?
Khairi.
Alhaji mtarajiwa.
Alhaji mtarajiwa mwaka jana hapa. Wakati tunamsindikiza mwamba niliweka nia inshallah.
Unamsindikiza mwamba nani?
Sheikh Jaafar Abdurrahman maarufu Mti Mkuu.
Yupo hapa naye.
Nimemwona
Hebu sogea huko kidogo. Mwaka jana wakati tunamsindikiza huyu bwana huyu.
mwamba. Nilikaa nikaomba Mwenyezi Mungu hapa katika hivi viwanja mbele ya kamera hii, kasema inshallah Allah ajalie mwakani tuweze kufika sisi wenyewe, watusindikize warudi, sie tuende inshallah.
Mbele ya kamera hii. Kamera ni hii.
Na hatimaye Mwenyezi Mungu ameikubali dua yetu.
Allahu Akbar.
Nilishasema kwamba hivi hija haihitaji utajiri, hija inahitajia nia.
Allahu Akbar.
Weka nia, hata kama una pesa weka nia. Ukiweka nia basi Mwenyezi Mungu ataitizama ile nia yako, atakuwepesishia. Na pia namshukuru sana mwamba Sheikh Jafar Abdurrahmani, ni mtu mwema sana, kanipambania mpaka hii safari naelekea huko, amenipambania sana kwa moyo mmoja, amenipambania sana alhamdulillah. Kwa kheri zake inshallah Mwenyezi Mungu atuafikishe tuwe wenye kukubaliwa ibada zetu, na yeye inshallah Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi pale alipohangaika.
Mwakani.
Mwakani inshallah tuwe pamoja, tuwe pamoja
Amina.
Kwa hiyo dua ya leo mwakani tuwe pamoja.
inshallah. Ya pamoja. Dua ya leo
Maana leo mwamba naona huna kitambulisho.
Na huyu sina.
Kwa hiyo katika mahujaji.
Simo.
Kwa hiyo dua ya mwamba ya airport hapa hapa imejibiwa.
Na hii pia itajibiwa. Mwamba dua zake kali sana.
Maana mwamba akaomba dua airport, sio yeye haji.
Aliomba dua kali kwamba jamani, Mwenyezi Mungu ajalie mwaka huu tunawasindikiza wao, mwakani na wao watusindikize sisi, warudi nyumbani.
Na wao warudi nyumbani kama sisi ambao tunaporudi.
Lakini mwaka huu anaomba kiuchoyo, mwakani twende pamoja na yeye pia.
Sasa maana mwaka jana si aliomba hapa hapa na alhamdulillah leo imekuwa bwana.
Ndio.
Leo tunamsindikiza mwamba, sisi tunarudi nyumbani.
Sisi tunarudi. Mwakani na yeye atusindikize arudi zake nyumbani.
Kwa unaona mwambia hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
mwakani tuwe pamoja, mwakani tuwe pamoja, sababu tungeondoka wote mazingira ya huku mjini yasingebaki salama. Kwa hiyo miamba ikiwepo hapa bwana mjini, mji unasalimika inshallah.
Na mtazamaji angekufahamu kwanza jina lako, maana una furaha na dua. Maana huyu bwana Alhaji mtarajiwa na dua zinaanza kujibiwa akiwa hapa hapa. Kuna nyingine sikwambii, lakini kuna nyingine pia imejibiwa. Jina lako bwana?
Jina langu naitwa Saidi Juma Sungita, ni mkazi au mzaliwa wa Singida, lakini kama kazi nipo hapa Dar es Salaam, ndo tunapambana na mwamba huyu Sheikh Jafari.
Mashaallah. Mashaallah.
Mwenyezi Mungu amejalia kheri, imekuwa pia naye sababu ya mimi kufika huko inshallah.
Okay. Mashaallah. Mimi nikuombe Sheikh wangu bwana, ukifika kule, najua dua zako kali kutokea hapa hapa, lakini ukifika kule usinisahau kunitaja bwana.
Wewe Sharifu bwana, wewe Sharifu bwana.
Allah akbar. Nikushukuru sana bwana.
Amina inshallah.
Lakini kadhalika mtazamaji, basi miongoni mwa watu ambao wamefika hapa ama tuko nao hapa, wapo, yupo hapa namuona bosi wangu wa Manasik Hajj wal Umra Services Foundation bila shaka. Asalamu alaykum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako mama? Kwanza naomba bwana nisije nikaziwacha zikapita hivi hivi bwana.
Ndiyo.
Vipi hali Sheikh? Mambo yanakwendaje?
Alhamdulillah salama, alhamdulillah salama kabisa. Tunamshukuru Mungu na tunasema alhamdulillah bi ni'matihi tatimmu salihat. Kwa neema Mwenyezi Mungu yote mazuri yamekamilika.
Alhamdulillah.
Inabaki ile kudra yake tu jalla jalalu.
Bila shaka.
Naam.
Tuambie kwanza, leo tunakwenda kuruka na mahujaji wangapi taasisi ya Manasik Hajj wal Umra, na matarajio vile vile kama ambavyo tulizungumza mwaka jana, na alhamdulillah tulivyorudi tu mahujaji tulizungumza nao, nao wakatueleza ya kwao kuhusiana na Manasik.
Inshallah kwanza waelewe tumeboresha makubwa. Tumejaribu kusimamia kila lililokuwa zuri ili mahujaji wetu wayapate.
Sawa.
Yani kila linalohusiana na ibada basi tumewaelimisha zaidi na zaidi. Tofauti na miaka iliyopita tulikuwa tumeandaa semina kwa muda mchache, lakini mwaka huu tumeandaa semina, imefanyika semina ya maana kabisa kwa siku 10 na mashehe tofauti na uboreshaji wa elimu ya hali ya juu.
Mashaallah.
Naam.
Safari inaanzia hapa inaanzia manake hapa katika uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere International Airport. Itakuwa kama mwaka jana moja kwa moja wanakwenda kutua Jeddah, ama kuna mabadiliko ikoje na utaratibu wao uko vipi?
Mwaka huu hapakutokea ndege yoyote ya Tanzania upande wa bara kuruka moja kwa moja Dar es Salaam kwenda Jeddah, haikutokea.
Okay. Okay.
Ila zilitokea ndege kwa upande wa Zanzibar.
Okay.
Na ndege hizo ni Saudia Airlines kwa Zanzibar kwenda Jeddah.
Sisi
Kwa hiyo sisi hapa mahujaji wetu wanatoka hapa mpaka wapi itakuwa transit yao?
mahujaji wetu wanatoka Dar es Salaam kwenda Dubai na Dubai kwenda Jeddah.
Okay. Watakuwepo kwa muda gani pale?
Dubai tutapumzika masaa 5.
Okay.
Tutafika saa 9 alfajiri na kisha baada ya hapo tutaondoka saa 3 ya asubuhi, tutafika Jeddah saa 5 na baada ya saa 5 tutakwenda kufanya ibada ya umra, kwa sababu sisi
Okay. Okay. Wakifika moja kwa moja tunaingia katika ibada ya umra bila shaka.
sote tunaingia katika ibada ya umra.
Okay.
Naam, naam.
Na baada ya kurudi utaratibu nao ukoje? Itakuwa ndege ya moja kwa moja ama itakuwaje? Transit itakuwa wapi na vitu kama hivyo?
Baada ya kurejea tutaondoka Madina saa 11 siku ya tarehe 17 baada ya swala ya alasiri. Kisha baada ya hapo tutakachokifanya sisi tutakwenda Dubai, tutakaa kwa masaa 14, lakini Manasiki imeandaa pale visa za mahujaji wote wataingia Dubai. Imeandaa hoteli ya Hilton katika mji wa Dubai, nyota 5, hoteli ya nyota 5, na wameshalipa, na pia watapata huko mapumziko ya masaa 10.
Nyota 5 nakumbuka kama sio. Okay.
Kisha baada ya hapo watarejea Dar es Salaam kwa siku ya tarehe 18, tutafika hapa tarehe 18.
Okay.
Naam, naam.
Na mahujaji ni wangapi mara hii?
Mwaka huu tuna mahujaji 54.
54.
54.
Okay.
Japo tunaye wengine waliojichanganya na manasiki, wamekuja kunyonya manasiki zaidi ya mahujaji 20.
Kwa maana yake jumla tuna takriban mahujaji 74 ambao watakuwa tunaondoka nao bila shaka. Kuna mabadiliko yoyote labda katika hoteli za kufikia, vyakula, nini na nini kutoka mwaka jana na mwaka huu kwa mahujaji ambao unaondoka nao?
Hakuna tofauti yoyote.
Kwa maana hoteli itakuwa ni pale pale Best Western.
Hoteli ni pale pale Best Western.
Okay.
Hoteli ya kwetu safari sio Best Western, ila ni karibu na Best Western.
Okay.
Inaitwa Walai Sad na iko Ajiad Sad.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hoteli yetu iko hivyo. Naam, naam.
Mwakani insha Allah tunatarajia kwa usafiri kwa kiasi gani, au bado? Manake yule ambaye anataka kujiunga na Manasik ama anataka kusafiri na Manasik bado hatujajua utaratibu wa mwakani, maana mwaka huu ndo tayari utaratibu umefungwa.
Kwa mwaka huu tumefunga, lakini mpaka sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza mpaka sasa tuna mahujaji 35 wa mwakani. Yaani alhamdulillah, kuna mtu katuletea mahujaji 20, kuna mwingine katuletea mahujaji 10, na waliojiandikisha ni mahujaji 5. Kwa hiyo sasa wamefika 35
Yani manake tayari kuna mahujaji 35 wa mwakani ambao tutahijisha kwa dola ngapi mwakani?
wa mwakani. Inshallah tutajisha kwa dola 6,200.
6,200 ambayo ndiyo hii ya mwaka huu.
Ndio hii ya mwaka huu.
Kwa hiyo manake hata kama gharama zinapanda, lakini Manasik bado gharama itabaki pale pale.
Sasa tutakuja kuamua, lakini kwa sasa tunaitangazia 6,200. Itakapokuja mabadiliko tutaitolea taarifa inshallah.
Kwa hiyo ina maana kuna na fursa maanake ya kujiandikisha mapema ikiwa utajiandikisha sasa hivi.
Na alhamdulillah tumepata hujaji mmoja hapa hapa kajiandikisha hapa hapa na amelipa saa hii.
Allahu akbar.
Tumepata fursa ya mtu kutoka Mwanza kamsindikiza ndugu yake na amekuja kujiandikisha na amelipa tayari hapa hapa. Kwa hiyo ni neema ya kuonyesha kwamba manasiki iko katika mioyo ya watu, na tunaomba muendelee kutuamini.
Allahu akbar. Amin inshallah.
Tunaomba mtuamini, hatutawaangusha kwa siri na dhahiri inshallah.
Na mtazamaji, bado tukiwa bado katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere International Airport. Sheikh Rashid, nilitaka kufahamu pia kuhusiana na ibada ya Umra. Baada ya hija kutakuwa na ibada, labda kunakuwa na trip ya Umra tayari ambao kwa ambaye anataka kwenda Umra ambao wanaweza kujiandikisha au maana utaratibu ukoje?
Inshallah tunaye umra after al-hajj.
Baada ya hajj.
Baada al-hajj kwa siku 10 tu tunaye ibada ya umra, na itakuwa ni tarehe 2 mwezi wa 7, na mpaka sasa wameshajiandikisha watu 12.
Ibada ya Umra. Okay. Okay.
Kwa hiyo tunasubiri kama watu 8, tutakuwa na grupu la watu 20 tu.
Kwa maana haihitaji watu wengi.
Haihitaji watu wengi. Kwa hiyo tuna watu kama 8 wanahitaji kuingia kwenye sala la umra. Na umra ni dola 1500, na huwa inakuwa ni siku 10, siku 5 katika mji wa Makka, siku 5 katika mji wa Madina. Naam, naam.
Nikushukuru sana Sheikh Njuki, nikutakia kila la kheri inshallah, msitusahau katika dua inshallah.
Mmepata. Mungu aiangalie Riyadh, aichunge, aihifadhi na Arkas na vyombo vyote vya habari inshallah.
Amin inshallah. Amin ya Rabbi. Amin, amin.
Mungu awalinde inshallah.
Amin inshallah. Inshallah, shukran sana. Mtazamaji, mimi niseme kwamba sina la ziada kutoka katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere International Airport, ambapo basi hapa ndipo tulikuwa na mahujaji kadha wa kadha ambao walifika hapa kwa ajili nasi tulifika hapa kwa ajili ya kuwasindikiza kuelekea katika ibada tukufu ya kutekeleza manake Nguzo hii ya tano ya Uislamu. Langu jina naitwa Ridhwani Sharifu kutoka hapa katika uwanja wa ndege, nyuma ya kamera mwite Arkas ndiye ambaye basi alikuwa anafanya anaonekana vizuri hapa. Wa ila liqa.